Jeff.
Ngoja. So what was discussed in that Tuesday meeting that made you smile so much?
Well, what touched me on Tuesday, it is the discussion which they had already concluded. Because kwa hiyo room kuna watu wana own matatu, Jeff. Sio sisi, I'm from tourism sector. Nimekuja ndani kwa sababu we are gearing towards high season. Watalii wanaenda kukuja. In fact, for the last 2 days magari zetu hazikuwa tunaenda. Watalii walipostpone strike. I'm a concerned fellow. Na mimi kama tour guide, matua operator wengi waliweka cost kitambo. 6 months last year ndio walifanya costing yao watalii. Kwa hivyo unga yangu itamwagika.
Najua, lakini let's face it.
Na sasa nilipofika pale ni wale, kuna watu pale wako na matatu 50, wako na 100, wako na 20. Mimi sina matatu bwana. Mimi ni tour guide. Na wao ndio wanaweza weka decision. Kama wao walikubali na nikaona mimi nikaangalia ile goodwill ya siku 7 ya kufanya mazungumzo. Yeah? Na hiyo ndio ilifanya mimi nitoke nje na nikasema wacha niongee na wananchi wa Kenya kuwa tumepatiwa siku 7 ya kufanya mazungumzo, na ndani ya hiyo wakajicommit na nini shilingi 10 itateremka. Na ndani ya hiyo nilifika wakiuliza ni nani atakuwa guarantor wao. Sakaja akasema yeye ndiye atafanya nini? Atakuwa guarantor. Sababu gani? Yale mahitaji ambayo tulikuwa tunahitaji kuwa mafuta yashuke chini come Tuesday. Manake mazungumzo yaliyopita pale ndio tukatae hatuna mazungumzo. Tulikuwa tumewaambia basi kama mwezi 46 tunaweza pata 30 ama 35.
Okay, let's face it.
Kata. Hiyo sababu hiyo siku nikakuja tangazo yenye nilitoa na ilikuwa mapendekezo yangu.
Ukicheka vizuri, ukismile sana.
Nikicheka vizuri, nikismile kulingana hiyo kazi ndio naipenda kufanya kazi. Mimi nikifanya kazi huwa nafurahi.
But let's face it, you went from hero to zero.
Bado nataka niambie wananchi, hakuna bahasha yoyote imetembea. Kama ilitembea kwa Ebra ikaja kwa wale wengine watangulizi, kwa sababu sisi ni wengi. Kwa ile wale watu uliona pale, stakeholder wenye magari ndio wao wanaweza sema. Mimi nilikuja pale kwa sababu ya mwananchi wa kawaida.
Nikikupatia Biblia saa hii uwekelee mkono.
Naibeba Jeff, nakwambia.
Utaibeba useme hukupewa kitu.
Kabisa, mimi ni msabato bwana na Mkristo. Na nasimama kidede nikiwa na sauti moja.
Wakenya hawajakubali.
Wakenya nawaambia na wajensi wote tafadhali. Mimi kwa ile siku 7 tu.